Sasa hivi kumekuwa na mijadala ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusu mradi wa elimu ambao serikali yetu ya Tanzania ilikuwa imeomba kwa ajili ya kuimarisha ubora wa elimu ya sekondari. Kwa hiyo huu mradi unafadhiliwa na Benki ya Dunia, na kutokana na taratibu zao walikuwa wamepanga kujadili siku ya Jumanne jana, lakini wameahirisha. Sasa kuna baadhi ya watu unaona kwamba yani anafurahia, wanasema tukose. Sasa ukikosa ili weje? Wakati mradi unalenga katika kuwanufaisha watoto wa Kitanzania. Na sote tunafahamu mafanikio ambayo yanatokana na utekelezaji wa elimu bila malipo. Kama ambavyo nimesema, ni kazi ambayo Mheshimiwa Rais wetu alianza nayo alipoingia tu madarakani kuanzia tarehe 1 Januari 2016. Na tumeshuhudia sote ongezeko la wanafunzi baada ya kuanza utekelezaji wa mpango wa elimu bila malipo. Nikitoa mfano, kwa mfano, wanafunzi ambao walijiunga na kidato cha kwanza mwaka 2015 walikuwa 336,000. Lakini sasa hivi kwa mwaka 2020 wamepanda mpaka kufikia wanafunzi 680,000. Na tunatarajia kwamba wanafunzi walioanza darasa la kwanza ambao wanamaliza elimu msingi mwaka 2023, tunatarajia idadi hiyo wanafunzi watakaoenda kidato cha kwanza wakifanya vizuri itaongezeka hadi kufikia 1,400,000. Kwa hiyo lengo la serikali kutengeneza huu mradi ambao tulikuwa tumeomba ufadhili kwenye Benki ya Dunia ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha elimu yetu, kwa sababu katika hii miaka 4 ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli tulijikita zaidi katika kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira na miundombinu kwa ajili ya kukidhi ongezeko la wanafunzi ambalo lilitokana na elimu bila malipo. Kwa hiyo sasa tunataka kuhakikisha tunaimarisha shule zetu za sekondari, lakini pia tunaziongeza. Tumekuwa tukishuhudia wanafunzi wanapomaliza darasa la saba, unakuta wanafunzi wengine wanakuwa hawawezi kuanza pamoja na wenzao, wanakuja kuanza baadaye kwa sababu labda kunakuwa na madarasa hayajakamilika. Lengo tunataka tuondoe hilo tatizo kwa kujenga shule mpya ambazo zitakuwa karibu zaidi na mahali ambako wanafunzi wapo. Pia tunafahamu kwamba watoto wa kike ambao kwa kweli ninawapenda sana. Mimi mama yenu napenda sana watoto wa kike na sipendi madhira ambayo wanayapata, na hata Mheshimiwa Rais wetu hapendi kuona watoto wa kike wakinyanyasika. Kwa hiyo pia katika mradi huo tumekusudia kujenga shule za sekondari kwa ajili ya wasichana ambazo kama ambavyo shule hii ya Msalato ilivyo watakuwa wanalala shuleni, na ili kupunguza adha ambazo mnazipata. Nasikia wenzenu wanaosoma shule za kutwa, wakati mwingine sasa kama shule iko mbali, anapochukua bodaboda, basi sasa yule bodaboda anakuwa anajibinafsisha yule mwanafunzi ambaye anapanda usafiri wake, na mwisho wa siku inakuja kuwaweka kwenye changamoto hizo. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba tunakuwa na shule za bweni za kutosha kwa ajili ya watoto wa kike, kwa sababu lengo letu, watu wamekuwa wanazungumzia sana wanafunzi kupata mimba. Serikali inakwenda kuangalia changamoto ambazo zinasababisha wanafunzi kupata mimba na kutengeneza mazingira ya kuzuia na kupunguza tatizo la mimba shuleni. Na ndio maana katika mradi ambao tumeutengeneza, tumetengeneza eneo ambalo tunaita mazingira salama kwa mtoto wa kike shuleni, na ambayo yatakuwa yanawezesha na walimu watakuwa tutawapatia mafunzo kuwawezesha watoto wa kike kuwa na mahali ambapo watakuwa huru kueleza changamoto ambazo zinawasibu, ambazo wakati mwingine ndizo zinawasababisha hata wakaingia kwenye vishawishi, au pengine inawezekana kuna mtu anakubugudhi, inawezekana hata ni jamaa yako, lakini huna mahali pa kusemea. Tuwape nafasi wanafunzi waweze kupata ushauri nasihi wanapokuwa shuleni ili waweze kutatua changamoto zao, badala ya wengine wanaacha shule si tu kwa sababu ya mimba. Watu wanazungumzia mno mambo ya mimba, lakini ukweli ukiangalia takwimu za wanafunzi wanaoacha shule kwa sababu ya mimba inakuwa ni takriban kama asilimia 5.7.
Asilimia kubwa wanakuwa wanaacha tu labda kwa sababu za kiuchumi, na ndiyo maana tatizo la kuacha shule, takwimu zinaonyesha kwamba wanaoacha shule wengi zaidi ni watoto wa kiume kuliko hata watoto wa kike. Kwa hiyo serikali inaweka pia utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunaimarisha mifumo mbadala ya utoaji elimu ili wale watoto wanaoacha shule, iwe ni kwa sababu ya mimba, iwe ni kwa sababu ya utoro, iwe ni kwa sababu ya mazingira magumu katika familia zao, wataweza kupata elimu kwa kupitia mifumo isiyo rasmi na ambayo inaratibiwa na taasisi za elimu ya watu wazima. Na kiutaratibu, shule yote ya sekondari, shule yote ya msingi ni kituo ambacho kinaweza kikatoa elimu isiyo rasmi. Kwa hiyo kulingana na uhitaji, tutaendelea kuimarisha na kuongeza vituo vya kutoa elimu kwa wanafunzi ambao wana changamoto ya kuacha shule, iwe ni watoto wa kike, iwe ni watoto wa kiume. Lakini pia tutaendelea kuhakikisha kwamba tunatoa pia mafunzo ambayo yatawapa stadi za maisha. Kwanza kuwawezesha watoto wa kike kujitambua na kuweza kufahamu yale mambo ambayo yanaweza yakawaharibia malengo yao katika maisha. Kwa hiyo hii ni mipango ya serikali kukopa, si kitu cha ajabu hata kidogo. Hata nchi zilizo tajiri, hata watu ambao ni matajiri wanakopa kulingana na mipango yao. Kwa hiyo serikali ya Tanzania imetengeneza mradi huo baada ya kufanya tafiti, baada ya kushirikisha wanafunzi wenyewe, watoto wa kike, wa kiume, tumeshirikisha wazazi, kwa sababu kadri siku moja inavyopita kabla ya kufanyia maamuzi, wapo watoto wengi ambao wanakuwa wanaathirika kwa kukosa haki yao ya msingi ya kuwa na elimu iliyo bora. Kwa hiyo nina imani kwamba watapitia tena kwa kina na kuangalia mapendekezo ya serikali ambayo kama serikali tulijiridhisha na kufanya tafiti na kuona hiyo ndio njia bora, na mradi huu tumeutengeneza sisi, lakini taratibu za miradi ya Benki ya Dunia ni lazima pia kunakuwa na masuala ya majadiliano. Kwa hiyo pia katika kipindi mwafaka tulifanya majadiliano na tukaona kwamba hizi ndio njia sahihi. Kwa hiyo ninaamini hilo jambo litapita. Kwa hiyo wanafunzi wangu, nimeona nilizungumza hilo kwa sababu ni kitu ambacho hatuwezi kukikwepa. Wanasema ndio habari ya mjini. Uongo kweli? Kweli. Uongo kweli, si ndio habari ya mjini? Sasa naomba sana, kama nilivyokuwa nasema, pointi yangu ni hapa, tuwe na uzalendo. Haipendezi kuona Mtanzania ndio anakuwa anachochea kwamba tukose tukose, yani unajiuliza kwamba tatizo hasa ni nini? Kwa sababu elimu hiyo inakwenda kumnufaisha kama sio mtoto wake, labda ni binamu yake, ni shangazi yake, ni jirani yake, yani mjukuu wake na kadhalika, ni Mtanzania mwenzake. Na sisi Watanzania kama nilivyosema, baba wa taifa alitufundisha kwamba sisi sote ni ndugu, watoto wa baba mmoja, na tunapaswa kupendana. Kwa hiyo wanafunzi, naomba sana.